Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kushambuliwa kisheria ameamua kukiri kuingia chaka na kudai alichokisema ilikuwa ni utani tu. Kiufupi, Mwakalebela ameiponza Yanga na kuonekana ya watu wasiojielewa. Chama mwenyewe aliibuka na kufafanua kuwa bado ana mkataba na Simba Sports Club, na Senzo Mazingisa ambaye ni mtendaji mkuu wa Simba Sports Club akasema Chama ana mkataba wa miaka 2, kama Yanga wanamtaka waweke dau la shilingi milioni 800. Baada ya makamu huyo mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Mwakalebela kuzongwa sana, akaamua kusema
Napenda nichukue nafasi hii kuweza kuelezea hali ambayo naona imejitokeza sintofahamu kwa swala ambalo nilizungumzia la mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club Chama, ambapo inaelekea Simba hawajalipokea vizuri jambo hili. Mimi naomba niseme tu kwamba kwanza nichukue nafasi hii kuweza kuomba msamaha kwa klabu ya Simba Sports Club, hali kadhalika na kwa wapenzi wa klabu ya Young Africans, kwamba kama nilivyokuwa tunaona na kusikia ambavyo wenzetu upande wa Simba walivyokuwa wakitutania swala zima la mchezaji wetu Shishimbi, basi na mimi nikaona kwamba ni huu ni utani wa jadi na mimi niweze nikalizungumzia jambo hili. Lakini kiukweli na kiuhalisia mchezaji huyo sijazungumza naye, lakini kama ingekuwa kuna haja ya kuzungumza naye, mimi kweli kama kiongozi wa juu ambaye nina uweledi katika soka ningetumia utaratibu, kwa sababu utaratibu na ufahamu. Lakini nilijua hapa katikati tumekuwa na mazungumzo ya utani utani kati yetu sisi na wenzetu wa Simba Sports Club, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii wakielezea kuchukua wachezaji wetu na kadhalika, na hasa kama swala la Shishimbi lililokuwa limepita, basi nikaona na mimi niseme jambo. Kwa hiyo naona kama jambo hili nimelizungumza, labda nimevuka mipaka, nichukue nafasi hii niweze kuomba msamaha klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, hali kadhalika na wenzangu wa klabu ya Young Africans, kwamba labda nilizidisha utani na naamini kabisa jambo kama hili halitaweza kujitokeza tena kutoka kwangu. Nichukue nafasi tena kwa mara nyingine tena kusema kwamba naomba jambo hili liishe na tuendelee na undugu wetu, tuendelee na urafiki wetu na tuendelee na utani wetu ambao hautavuka mipaka.
basi hayo hapo ndio ambayo ameweza kuyasema Fredrick Mwakalebela baada ya kushambuliwa kisheria kuwa amekosea na huenda kaiponza Dar es Salaam Young Africans kuweza kufungiwa kusajili mchezaji yoyote katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara endapo Simba Sports Club wangeamua kuchukua hatua za kisheria zaidi kwa kwenda mbele. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.